القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، Wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaianza Suratu Shams. Suratu Shamsi ni makia na ni katika zile ambazo ni al-mufassal. Suratu Shamsi ina aya 15. Nusu ya aya zake ni viapo. Aya 15, na ukiangalia nusu yake aya zilizokuja ni aya za viapo, mpaka wa nafsin wa masawaha, hizi zote ni viapo. Suratu Shamsi iko katika juzuu ya 30, ina vilma 54, na ni miongoni mwa sura ambayo mwisho wake kikomo chake kimemalizika na alifu. Washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wala yakhafu uqbaha. Katika sura hizo ambazo mwisho wake zimemalizika na alifu. Suratu Shamsi mpangilio wake ni sura ya 91 katika mpangilio wa Qur'ani, na ni sura ambayo iliteremka Makka, tena baada ya kuteremka Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sura iliyofuatia kuteremka iliteremka washamsi wa duhaha. Sura hii imeitwa Suratu Shamsi kwa sababu ndani yake imefunguliwa na jina la Ash-Shams, jua, na ni sura ambayo imeanza na uslubi wa kuapa, bali tutasema ndiyo sura yenye viapo vingi zaidi katika Qur'ani tukufu. Katika sura hii wametofautiana wasomaji katika aya ya mwisho, na sababu ya kutofautiana wasomaji ni kwa sababu wakati ikiandikwa wale waandishi walitofautiana katika wala yakhafu uqbaha. Kuna walioandika wala yakhafu uqbaha ambao ni msahafu wa Iraqi, na kuna walioandika fala yakhafu kwa fai ambao ni msahafu wa Hijaz. Kisha baadaye qiraa chetu sisi Hafsi kumpokea Asim tumesoma wala yakhafu kwa wau, na wako waliosema kwa fai fala yakhafu uqbaha. Tumetangulia kusema sura hii ina viapo vingi zaidi. Sura zote za Qur'ani zilizoanza na viapo ni sura 17. Qur'ani nzima sura zilizoanza na viapo ni sura 17. Suratu Safati imeanza na kiapo, Suratu Dhariyati, Suratu Tur, Suratu Najmi, Suratu Qiyama ile pia ni kiapo. La uqsimu biyaumil qiyama ni kiapo, na tutakuja kuzungumza kwa urefu zaidi kwa nini la uqsimu ni kiapo tutakapofasiri la uqsimu bihadha albalad, ambao haiko mbali. Baada ya sura hii Suratu Shamsi, nafikiri itakuwa tuingia Suratul Balad. Kwa hivyo tutakuja kuona kwamba ile la uqsimu ni kiapo, na ndio maana ukifasiri hausemi la uqsimu siapi, utasema la uqsimu na hapa, kwa sababu ile la iliyoko pale ni zaida. Tumesema Suratu An-Najmi, Suratul Qiyama, zote zina viapo. Suratul Mursalati imeanza na kiapo, Suratul Naziati, Suratul Buruj, Suratul Tariq was-samai wat-tariq, Suratul Fajri wal fajri wa layalin ashri, Suratul Balad la uqsimu bihadha al-balad, Suratul Shamsi ambayo tuko nayo, Suratul Laili imetangulia, Suratul Duha imetangulia ina viapo, Suratul Tini imetangulia ina viapo, Suratul Adiyati imetangulia, wal adiyati labhan, na Suratul Asri wal asri. Hizi ni sura 17 zote zimefunguliwa na kiapo. Lakini katika sura zote 17, kila sura ukiangalia viapo vyake ni kimoja, viwili, vitatu, vinne. Ama Suratu Shamsi ndiyo sura ambayo ina viapo vingi zaidi. Viapo vingi zaidi viko katika sura hii. Suratu Shamsi ina viapo 11, viapo vyote. Washamsi ni kiapo, wadhuhaha ni kiapo, walqamari ni kiapo, hiyo idha talaha sio kiapo. Wanahari ni kiapo, idha jallaha sio kiapo. Wallaili ni kiapo, idha yaghshaha sio kiapo. Wassamai ni kiapo, wama banaha ni kiapo, wal ardhi ni kiapo, wama tahaha ni kiapo, wa nafsin ni kiapo, wama sawaha ni kiapo. Jumla vimekuwa ni viapo vingapi? 11. Kinachowapiwa nini? Kad aflaha man zakkaha. Na tutakuja kuona kwamba yeye ni mwanadamu, mambo yalipokuwa ni ya nafsi imebidi kuwapwe viapo 11 kwa sababu yaapiwa nafsi ya mwanadamu. Kad aflaha man zakkaha. Sura hii kabla hatujaingia katika kuizungumza, ni sura ambayo ina mukabala mwingi. Tulizungumza mwanzo mwanzo tulipokuwa tukisoma Suratul Layli, tukasema juzuu ya Amma ina infiradi, yani imepwekeka na juzuu nyingine kwa sababu ni sura ambayo ina mukabala nyingi. Mukabala ni utaje kitu na kinyume chake. Hata tukataja baadhi ya mifano. Suratu Shamsi pia nayo imetaja kitu na kinyume chake. Kwa mfano, ilipotaja jua kinyume chake ni mwezi, washamsi wa dhuhaha, mbele ikaja walqamari. Ilipotaja mchana kinyume chake ni usiku, walleili idha yaghshaha wannahari idha jallaha. Ilipotaja mbingu kinyume chake ni ardhi, wassamai wama banaha wal ardhi wama tahaha. Ilipotaja kufaulu, kad aflaha man zakkaha, ikataja kinyume chake. Ile aflaha, kad aflaha, kinyume chake kad khaba. Man zakkaha kinyume chake qad wa qad khaba, ile man dassaha. Hadhiri, yani kila kitu na kinyume chake katika mahasin na katika mazuri yaliyoko katika Suratu Ash-Shams. Suratu Shams, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viapo vyote tulivyovizungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na zile dhahira kauniya, ameapa na vitu ambavyo kwamba ni vya kiulimwengu. Ameapa na jua, ameapa na wakati wa dhuha, ameapa na mwezi, ameapa na jua na mbingu, ameapa na mwanadamu, ameapa na ardhi, ameapa na nafsi. Zote hizi ukiziangalia utaona Mwenyezi Mungu yuapa na vitu alivyoviumba, na vitu alivyoviumba alivyoapa navyo utaona viko mara mbili. Kuna ambavyo kwamba viko katika alalamul ulwi, mbingu na jua, mwezi, na kuna ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa navyo viko katika alalamu sufli, viko hapa chini, ardhi, Mwanadamu, nafsi na vitu kama hivi. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza mukaddima huu, tuingie katika kuifasiri Suratu Shamsi kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Sura hii wakati nikiipitia nilitamani ningelikuwa ni mwanajiografia, basi tungeliogelea katika jua na mwezi, zaenda vipi, zafanya vipi. Nimetamani, lakini ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu ala ma tashtahi sufunu. Si kila ambacho mtu akikitamani hukipata. Wakati mwingine ile jahazi kule baharini yataka iende vizuri, lakini upepo hukataa, ikavurugiliwa. Basi nilitamani kwa sababu wakati nikisoma nikiangalia tafsiri ya Imamu Sha'rawi amezungumza mambo ya kijiografia mengi, sijui jua lenda hivi, la rudi hivi, la shika hivi, mwezi uko hivi. Sasa nikiangalia nikajikuta mbona napotea huko tena. Nikajikumbuka kwamba huko siko ambako mimi niko, mambo ya jiografia yana watu wenyewe hayo. Tukasema tutaifasiri kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Wallahu almusta'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi, na apa na jua, wadhuhaha, na naapa na mwangaza wake. Hivi ni viapo viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza navyo. Washamsi, na apa na jua, wadhuhaha, jua ambalo Mwenyezi Mungu ameliapia, ameliapia jua likichomoza na ameliapia jua likiwa lazama, ala al-itlaq. Hii tumezungumza hivi kwa sababu tutakapoifasiri qamar, mwezi, utaona Mwenyezi Mungu ule mwezi aliyouapia ni siku maalumu, sio siku zote. Lakini jua Mwenyezi Mungu ameliapia kuanzia likichomoza likienda mpaka likizama, lote Mwenyezi Mungu ameliapia. Jua ni katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba hili jua na akalijalia jua ni madhhar min madhahiri wujudihi, ni alama miongoni mwa alama za kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Na ndiyo maana mara kwa mara utakuta Mwenyezi Mungu akitaja alama za uumbaji zinazothibitisha kuwa yuko. Utaona Mwenyezi Mungu akilitaja jua, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Jua na mwezi, walqamara qaddarnahu manazila. Kila akitaja zile madhahiru wujudihi na madhahiru khalqihi, Mwenyezi Mungu huona mara nyingi utaona yuwafanya istidlali na jua, yuwafanya istidlali na mwezi, kwa sababu hivi ni katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, na viumbe hivi ukiviangalia kwa makini utathibitisha uwepo wa Mola. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Jua lina nidhamu limewekewa na Mwenyezi Mungu. Nidhamu ile haibadiliki. Nidhamu yenyewe ni kwamba laanzia upande wa mashariki laenda mpaka upande wa magharibi. Likifika upande wa magharibi la msujudia Mwenyezi Mungu, laomba ruhusa kurudi wapi? Mashariki. Larudi tena mashariki. Halafu tukiamka asubuhi twaliona jua limetokea tena laenda. Hii ndio nidhamu. Itafika siku jua litakapokwenda mpaka magharibi likimsujudia Mwenyezi Mungu na likitaka kurudi, Mwenyezi Mungu atalikataza, ataliambia tokea hapa hapa. Hiyo ndio siku ambayo watu watalala, wakiamka wataliona jua limechomoza upande huu laenda hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelikataza siku hiyo. Kisha baada ya hapo litarudi katika nidhamu yake. Sio kwa baada ya hiyo siku itakuwa likitoka huku likija hivi, hapana, ni siku moja tu.
Siku zote latoka huku kwenda huku, lakini iko siku litatoka huku litarudi hivi. Hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu asema siku yauma yati ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Mwenyezi Mungu asema hiyo ndiyo siku ambayo likitokea jua upande huu, watu wakiliangalia nitoka huku, watu wote wataamini. Hata wale ambao ni vichwa vigumu siku hiyo watapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini siku hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu asema watakaoamini imani haitowanufaisha tena. Yani ule mlango wa toba mpaka leo uko wazi. Utafungwa lini mlango? Utafungwa ile siku ambayo jua limetokea magharibi laenda mashariki. Watu wakisha kuamini, Mwenyezi Mungu atasema ndiyo siku ambayo kwamba nafsi haitonufaishwa na imani ambayo lam takun amanat min qablu. Maadamu hawakuamini kabla ya hapa, nafsi kama hii hawawezi wakanufaika watu hawa. Hii ndio nidhamu ya jua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga kwa nidhamu maalumu. Ila Mwenyezi Mungu ashawahi kubadilisha nidhamu ya jua kwa ajili ya mitume alayhimussalam. Nidhamu ya jua imewahi kubadilika kwa sababu ya mitume wawili. Mtume wa kwanza ni Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun, jua liliwahi kubadilisha nidhamu wakati wake. Yusha ni mwanafunzi wa Nabii Musa. Ile idh qala lifatahu katika suratul Kafi, lifatahu anayekusudiwa pale ni Yusha ibn Nun. Alikuwa akisuhubiana na Nabii Musa kila mahali. Mwenyezi Mungu alipowaandikia Bani Israila watu wa Musa wende wakaiftahi al-ardhul muqaddasa. Al-ardhul muqaddasa ni Palestine kwa leo hivi tunavyozungumza. Kule Palestine kule. Ile ndiyo zamani ikijulikana kwa Iliya jina lake. Zamani kikijulikana kwa al-ardhul muqaddasa. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa, waambie watu wako waende kule al-ardhul muqaddasa wakaiftahi. Watu wa Nabii Musa wakamwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mungu mkapigane, sisi tuko hapa twangojea. Sababu ya wao kumwambia Nabii Musa maneno haya ni kwa kuwa kulikuwa na uvumi. Kulikuwa na uvumi kuwa ile ardhi ni ardhul amalika, ni ardhul jababira, ni ardhi ya watu ambao wana nguvu nyingi, watu warefu warefu. Hata ukisoma katika tafsiri kuntiwa mambo mengine hata yaingia akilini. Ati wale mabwana walituma baadhi ya watu waende katika hii ardhul jababira Falastini wakaangalie twenda kupigana na watu gani. Wale mabwana wakafika kule wakamkuta mtu yuatembea kwenye maji, yale maji yamemfika kwenye magoti. Yani wao wazama, lakini yale maji yule bwana namna alivyo mrefu, maji yamefika kwenye magoti. Yule bwana alipoona wale jamaa watu wa Nabii Musa watembea, eti yasemekana akamchukua mmoja akamtia kwenye mfuko wa koti hivi yani. Yani hao yao wana kama ambaye anachukua embe kama apple hivi analitia, kumbe antia mwanadamu hapa ndani. Na yule mwanadamu namna koti lilivyo refu hawezi kufika ashike aruke atoke. Sasa wanazuoni wa tafsiri wasema na tarikhi asema hizi ni kuongeza chumvi. Ingawaje ukisoma utaziona, lakini wasema jamaa katika kuzieleza waliongeza. Kweli ni ardhi ilikuwa na watu wenye nguvu, lakini haikufika daraja hii ya kuwa mpaka mtu atoa kwenye mfuko wa kanzu na mfuko wa koti na yeye hawezi kuruka akatoka namna koti lilivyo refu. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa alayhi salam, maadamu watu wako hawataki kwenda, fa innahum yatihuna fil ardhi 40 sana, Watapigwa na tetewa. Tetewa ni kutembea unakokwenda na hufiki. Wale mabwana walikuwa wakitembea wakitembea mpaka wakikaribia ile al-ardhul muqaddasa. Sasa wajua kesho twaingia tupigane na wao. Hulala kabla ya kulala huwa jamaa, kesho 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 kesho, hawasemi insha Allah. Hulala, wakiamka siku ya pili wako kule kule walikoanzia, waanza tena kutembea kwa miaka 40. Yatihuna fil ardhi, watembea tu katika ardhi. Katika hii miaka 40 aliyetangulia kufa kati ya Nabii Musa na Haruni, Nabii Harun. Baada ya kuzikwa Nabii Haruni ikachukua muda, Nabii Musa na yeye akafariki. Mwenyezi Mungu akampa utumi Yusha ibn Nun, akawa yeye ndiye mtumi, na yeye ndiye aliyefaulu kuingia na Bani Israila katika al-ardhul muqaddasa baada hiyo miaka 40. Sasa Mwenyezi Mungu amelizuia vipi jua? Aliibadilisha vipi nidhamu ya jua? Vita ambavyo Yusha alitakikaniwa apigane na wale mabwana vilikuwa vitachukua siku 6, na vita vimeanza Jumapili, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Yusha ibn Nun siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya 6 akapigana, akaona jua laelekea kuzama na bado hajapata ushindi, na yeye ameambiwa na Mwenyezi Mungu vita vichukue siku ngapi? Siku 6. Na Jumamosi hakuna vita, kwa sababu Jumamosi ni siku takatifu, ni siku ya ibada, hawafai kufanya ibada. Akachelea Nabii Yusha ya kwamba ikiwa vita sitovimaliza leo Ijumaa, sitoiftahi hii ardhi leo Ijumaa, kesho Jumamosi itakuwa hakupiganiwi, Jumapili pengine hakupiganiwi, tukikutana tena hawa mabwana watakuwa wamejikusanya na wana nguvu zaidi. Nabii Yusha akalielekea jua, akaliambia jua, anti ma'muratun, wewe umeamrishwa utoke huku uende huku, wa ana ma'murun, na mimi nimeamrishwa ni uftahi huu mji, kwa hivyo usizame mpaka ni uftahi mji. Na Mwenyezi Mungu akalizuia jua halikuzama mpaka mji ukafutahiwa siku ya Ijumaa jioni, ndipo jua likazama. Jua limebadilisha nidhamu yake katika al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliporudi Makka, wale mabwana wakamuuliza Mtume, kama umekwenda kweli Mi'raji tueleze, kama umekwenda kweli Isra tueleze misafara yetu inayokuja. Mtume akawaambia, niko njiani, nimeona misafara mitatu. Nimeona msafara mmoja uko Tan'im, msafara mwingine nimeupata Rauha, msafara mwingine akawataja mahali nilipouona. Msafara wa kwanza niliyouona pamepoteza ngamia, wamekwenda kumtafuta. Msafara wa pili katika huu msafara uliopoteza ngamia nimekuta kigeleni cha maji na mimi nina kiu nikayanwa yote. Msafara wa pili nikakuta bana ngamia amevunjika mguu, wamshughulikia. Msafara mwingine nimewapitia watembea, nikawaambia assalamu alaikum, wakanijibisha salamu. Wakamuuliza Mtume, misafara itakuja lini? Mtume akawaambia Jumatano misafara itaingia. Ilipofika Jumatano jua laelekea kuzama na misafara haijatokea. Mwenye Mtume akainua mikono, ya Rabbi, nisionekane kuwa ni mrongo. Jua likazuiwa kwa jisaji moja. Yani hiyo ndiyo siku ambayo jua limeongezewa 1 hour mpaka misafara ikatokea. Ilipotokea tu misafara, jua likazama. Kwa hivyo jua na mwezi zina nidhamu zake, lakini nidhamu hizi Mwenyezi Mungu huzibadilisha atakavyo. Kwa mmoja kati ya mitume wake Al-Imamu Sha'rawi ameziita talaqatul qudra katika kitabu, katika tafsiri yake akizungumza, asema hizi ni talaqatul qudra, ni ile kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu yuwaweza mutlaqan, aweza kufanya chochote. Ndio Nabii Isa amezaliwa bila baba. Sio kawaida ya ulimu, sio kawaida ya kuzaa. Kawaida ya kuzaa ni mume na mke, lakini Nabii Isa amezaliwa bila baba. Si kawaida mtu kuzaa na ana miaka 90, miaka 100.
Nabii Ibrahimu, Nabii Zakaria wamezaa kipindi ambacho hawana tena uwezo wa kuzalisha. Mtu ampiga miaka 100 na bado yuwazaa. Si kawaida mwanamke tasa kuzaa. Mama Sara amezaa na ijulikana kwamba ni tasa mpaka akafika umri amefunga mambo ya kupata damu yake. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni qadirun ala kulli shay'in, hugeuza yale mambo namna atakavyo yakaja kwa namna nyingine. Kwa hivyo jua limewahi kubadilisha nidhamu yake kwa sababu ya kuwatunga hawa mitume alayhimus salatu wassalam. Na jua lina Mwenyezi Mungu ameliekea urdha, mtumie lugha hii, ameliekea namna ya kupotea katika njia yake mara mbili. Kuna kupotea kwa kuzukia na kuna kupotea kwa daima. Kupotea kwa kuzukia ni jua kupatwa au mwezi kupatwa. Jua likipatwa twasema ni kusuf kwa kafu. Mwezi ukipatwa twasema ni khusuf. Na yawezekana ukasipeleka kinyume nyume kilugha, waweza kilugha zo ukasema jua ni kusuf, mwezi ni kusuf. Na uweza ukasema jua ni khusuf kwa khe na mwezi ni khusuf kwa khe. Kilugha waweza, lakini kuna ile lugha ambayo ni mustalahi zaidi, kwa jua hutumika kwa kafu na kwa mwezi hutumika kwa khe, kusuf na khusuf. Hii ndio hali ya jua. Hii kushikwa jua ndiyo ile kuzukia. Ama kushikwa jua kwa daima ni ile iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajumia ash-shamsu wal qamar. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema idha shamsu kuwirat. Kuwirat ni kwamba jua litashikwa, litakunjwa kunjwa hivi. Mwenyezi Mungu atakuja kufanya hivyo kiyama, litakunjwa kunjwa ili jua lipoteze ile hali yake. Wa idha nujumu nkadarat, mpaka mwisho. Haya ndio machache kuhusiana na jua. Washamsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na jua. Wa dhuhaha, ameapa na wakati wa dhuha, ameapa na ule mwangaza wa dhuha ambao tuliuzungumza katika darasa ya nyuma, tukasema ndio wakati wa nishati, ndio wakati wa biashara, ndio wakati mtukufu sana. Na kwa sababu ya utukufu wa wakati wa dhuha, tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia mara kwa mara. Ameuapia katika wadhuha wal-laili idha saja, ameuapia katika suratu shamsi washamsi wadhuhaha. Mwenyezi Mungu yuapa na huu wakati. Sikiliza hii hadithi ya Mtume, ndio utajua kwamba wakati wa dhuha ni wakati muhimu sana. Na tulieleza juzi kwamba wakati wa dhuha, dhuha ina masaa mawili au ina nyakati mbili. Tusema dhuha ina ule wakati wa baada ya jua kuangatika zaidi ya qadra rumhin, na dhuha ina ule wakati ambao ni tarmidhul fisal, saa 3:30, saa 4. Hicho ndicho kipindi ambacho wale watoto wa ngamia ardhi imeanza kuwa moto, huwa hawawezi tena kuilalia, na huo ndio wakati mzuri zaidi wa kuswali dhuha. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, asema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja wenu akipambaukiwa, ikiwezekana avitolee viungo, avitolee sadaka viungo vyake. Sulama ni viungo, na mwanadamu ana viungo 360. Mtume apendelea ikiwezekana, ukiamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, jaribu viungo vyako uvitolee sadaka mara 350. Maneno haya ni kama maswahaba waliona uzito. Nitawezaje kila siku navitolea viungo vyangu sadaka takriban 360? Mtume akawaambia sadaka yenyewe ni vitu vidogo vidogo tu. Ta'dilu baina ithnaini sadaqa, Ukiona watu wameteta hawaelewani, ukienda ukawapatanisha, ushakitolea kiungo chako kimoja sadaka, umeutolea mkono sadaka. Watuinu, Mtume asema ukimwona mtu mzigo ni mzito hawezi kuubeba, wewe ukamsaidia, sadaka umetoa hiyo. Mtume asema wa kullu tahmidatin sadaqa, ile ukisema alhamdulillah sadaka hiyo, alhamdulillah sadaka. Wa kullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah subhanallah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, ukisema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, zote hizi kila ukisema wakitolea kiungo chako kimoja sadaka. Sidhani kama kuna mtu atashindwa kwa siku kuvitolea viungo vyake sadaka, ikiwa sadaka ni hizi ambazo Mtume alisema, ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kila ukisema viungo vitolea sadaka. Lakini angalia mwisho wa hadithi ya Mtume. Mtume asema wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, lakini yatosha lao pengine kuamka asubuhi mpaka jioni umejijua kwamba hutoweza kutoa sadaka leo, huwezi kusema alhamdulillah, yani umejiona huwezi. Mtume asema yatosha ule wakati wa dhuha uswali rakaa mbili, yatosha. Ukishakuswali rakaa mbili za dhuha, wewe ni kama kwamba umejitolea sadaka viungo vyako vyote vya mwili mzima. Ndipo utaona ule utukufu wa wakati kama huu, wakati wa dhuha. Washamsi, na hapa najua, wa dhuhaha, na hapa na mwangaza wake. Hii he dhuhaha, he yarudi katika ashams, kwa sababu ashams ni muannathun majazi. Hii ashamsi ni kike katika matamshi ya kike. Wal qamari, aya ya pili Mwenyezi Mungu asema wal qamari, na hapa na mwezi, idha talaha, dhamira katika shamsi, na hapa na mwezi idha talaha, zama inapofuatia hilo jua, yani mwezi ukilifuatia jua. Jua na mwezi wamekubaliana kuziita alqamarani. Lugha ya Kiarabu ni lugha ina kaida, jua na mwezi wana kaida wenyewe, wamekusanya vitu viwili viwili, kisha vitu viwili wakaviita kwa jina moja, lakini jina lenyewe moja huangalia mimbabi taghlibi. Ikiwa kimoja ni mwanamume kimoja ni mwanamke, hushindisha upande wa kiume kuliko upande wa kike. Kwa mfano, jua ni muannath, qamar ni mudhakkar. Jua na mwezi ukizichanganya wanasema alqamarani, hawasemi ashamsani. Wamefanya taghlibi ya mudhakkar ala almuannath, alqamarani. Baba ni mudhakkar, si ndio? Mama ni muannath. Ukiwachanganya hawa wawili wameshindisha upande wa tadhkiri juu ya upande wa taanithi, utasema al-abawani. Hauwezi ukasema al-ummawani, hakuna Kiarabu hicho kwanza. Kiarabu cha al-ummawani au al-ummahatani, a. Baba na mama utasema fajaa al-abawani, manake ni wote wawili wakaja, baba na mama. Lakini kinacho wameangalia nini? Wameangalia at-tadhkir ala at-ta'nith. Abu Bakr na Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar wamewaita al-Umarani. Mbona hakuwaita Abu Bakarani? Wamewaita al-Umarani kwa sababu Abu Bakri ni jina ambalo kwamba ni murakkab idhafi. Jina ambalo ni murakkab idhafi huwezi ukalifanyia taanithi, lakini Umar ni jina ambalo ni mufrad. Wakalishika la Umar wakaliacha la Abu Bakri kwa sababu Abu Bakr ni murakkabun idhafi, wakasema al-Umarani. Ukisoma al-Umarani ni Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar. Wale Khawarij wakati nani huyu Sayyidina Ali akizungumza na wao, walimwambia akhrij lana sunnatal umaraini, kama tutakavyokuja kuzungumza, akhrij lana sunnatal umaraini, tutolee sunna ya Umar na Abu Bakri.
Basi huangalia kwa nidhamu kama hii. Wakati mwingine taghlib huangalia mkubwa. Al-Imamu al-Hasan na Al-Imamu al-Hussein wote wawili ni wajukuu wa Mtume, lakini Al-Imamu al-Hasan amezaliwa mbele kuliko Al-Imamu Hussein. Tofauti Al-Imamu al-Hasan na Al-Imamu al-Hussein ni tahara moja tu, yani baada ya kuzaliwa ni hedhi moja. Baada ya kuzaliwa Imam Hasan, Mama Fatima alipata hedhi moja, alipotahirika akapata mimba ya Sayyidina al-Hussein. Kwa hivyo Sayyidina al-Hasan ni mkubwa, wakaitwa hapo, walifanya taghlibi ya mkubwa kuliko mdogo, kwa sababu wote wawili ni mudhakkar, wakawaita al-Hasanani, hawakuita al-Husainainani, wameita al-Hasanani, Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Kwa hivyo kila mahali ukiona majina mawili yamechanganywa mamoja yakafanywa muthanna, ni mpaka ujue ni kipi kilichowafanya wakashindisha hili. Ima wameshindisha mudhakkar juu ya muannath, au wameshindisha ikiwa moja ni murakkab nyingine si murakkab, wataishindisha ile ambayo si murakkab, au watashindisha mkubwa kuliko nani? Kuliko mdogo, kama hii Alhasanani na nyinginezo. Makka na Madina zaitwa Makkatani. Thumma dhahabtu liziyarati Makkataini, nikaenda nikaizuru Makka mbili, Makka na Madina. Hawakuziita Madinatani, Makkataini, kwa sababu jumhurul ulama, wanazuoni wengi wamekubaliana kuwa Makka ni tukufu zaidi kuliko Madina. Zilipoamua kukusanywa ikachukuliwa ile tukufu kuliko mwenzake. Ala kulli hal, ndugu zangu, ni baadhi tu ya vitu vya kilugha lugha, na hapa tuna talabatul ilmi, pengine labda kuna mmoja wao wawili watakuwa washikashika tukizungumza hizi kaida labda, lakini wengine saumu ikiwazidi, hata ukimwambia ribu dharaba Zaidun Amran pia huwa ni tatizo kwa sababu ya saumu. Washamsi, na hapa na jua, wadhuhaha, na hapa na mwangaza wake, walqamari, na hapa na mwezi, idha talaha, zama likilifuatia jua. Hapa kuna ishkali katika waliofasiri mwezi. Mwenyezi Mungu ameuapia wote, au huu mwezi Mwenyezi Mungu ameapia masiku maalumu? Kwa sababu hili jua likielekea likizama, na ikiwa ni ule mwezi muda ambao tuangalia mwezi ule muda ule, jua likishakuzama baada ya dakika kadhaa, tukiswali magharibi tukitoka twauona mwezi tayari umetokea. Kwa mfano tujalie ni wakati ni kesho kutwa tutaka tuangalie mwezi wa Idi, twalingojea jua likizama tu kutaadhini magharibi twaswali. Tukimaliza kuswali na juu na mwezi nao tukitoka tutafanya nini? Tutauona umetokea. Sasa swali lilokuja, walqamari idha talaha, Mwenyezi Mungu ameapa na mwezi ule au ameapa na mwezi gani? Wamesema Mwenyezi Mungu hakuapa na mwezi ule. Jua ameapa na lolote, lakini mwezi Mwenyezi Mungu ameapa nao mwezi wa 13, 14, 15, 16. Wasema haswa hizi siku tatu hizi, kwa sababu ndio siku ambazo mwezi ukitokea huo umekamilika, 13, 14, 15, ambazo sisi twaziita zile al-ayyamul bidh, siku nyeupe. Kwa hivyo walqamari, Mwenyezi Mungu ameuapia mwezi wa siku tatu katika kila mwezi. Hakuwa pia mwezi wote, kwa sababu mwezi una hali tatu. Mwezi una hali ya kutokea ni mdogo, mwezi una hali ya kukamilika, na mwezi una hali Kiarabu waita immihaq. Immihaq ni ule mwezi wafutika wafutika wapotea wapotea mpaka mwisho kutokea kabisa ni kwenye saa 9 za alfajiri ndio mwezi waanza kuonekana, ile yaitwa immihaq. Sasa Mwenyezi Mungu hakuwapa na mwezi wa immihaq wala hakuwapa na mwezi unaotokea, ameapa na ule mwezi uliokamilika 13, 14, 15. Ule unaotokea hauitwi kamar, ni hilali ile, Na ule unaopotea vile vile si qamar, ama ule ambao tarehe hizi tulizozitaja, ule ndiyo mwezi ambao ndiyo badrun, ndiyo mwezi ambao ni qamar. Ndivyo namna walivyozungumza ukisoma katika tafsiri. Kwa hivyo wal qamari, Mwenyezi Mungu ameapa na mwezi wa hizi siku tatu, idha talaha, zama mwezi huu ukilifuatia nini? Ukilifuatia jua. Wanahari, na naapa na mtana, idha jallaha, zama unapolidhihirisha. Dhamira ni wapi? Kwa jua bado. Wanahari, na hapa na mchana, idha jallaha, zama unapolidhihirisha jua. Hapa litakuja swali, jua ndilo linalodhihirisha mchana au ni mchana ndiyo unaodhihirisha jua? Jua ladhihirisha mchana, si ndio? Lakini ukiangalia Qur'ani imekuja kinyume. Mwenyezi Mungu asema wanahari, na hapa na mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha jua, ambapo ukiliangalia leo huu mchana ili kudhihiri kwamba ni mchana, kilichodhihirisha huu mchana ni hili jua. Lau ungelikuwa hakuna jua, mchana ungelikuwa hakuna chenye kudhihirisha. Lakini Qur'ani imekwenda kinyume nyume. Wana majibu mengi wameyataja, lakini moja katika majibu ambayo nimeyaona wamesema sijui kuna almajaz, dhikrul halli bi iradati almahali, moja katika kauli ambazo wamekwenda nazo. Wengine katika mufassirina, kwa sababu ya kujaribu kukimbia hii kwamba jua linalodhihirisha mchana, na hapa tumeambiwa mchana wadhihirisha jua. Wengine katika mufassirina kukimbia hapa mahali dhamiri wakairegesha kwengine, wakasema wanahari idha jallaha, hii dhamiri yarudi kwenye ardhi, kwa sababu ardhi pia nayo ni muannathun majazi kama jua. Kwa hivyo wao wamefasiri wanahari, na naapa na mchana, idha jallaha, ukidhihirisha ardhi. Lakini ardhi haikutajwa, kilichoko nyuma kilichotajwa nini? Ni ashams. Wengine wakasema dhamiri irudi kwa dunia, wanahari, na hapa na mchana, idha jallaha, zama ukidhihirisha dunia. Zote hizi ni akwali. Walioshika kauli ya kusema ni ardhi, waliosema kwamba ni dunia, tumesema sababu ya wao kushika hivi ni kwa sababu jua ndilo linalodhihirisha mchana, sio mchana ndio unaodhihirisha nini? Jua. Kwa kuwa dhamiri hapa tukiiregesha kwenye jua itaonyesha kama kwamba mchana ndio uliodhihirisha jua, wao wakaichukua dhamiri wakaipeleka kwengine, tuipeleke kwenye ardhi, tuipeleke kwenye dunia, ili tuondoke na ile talbisi ambayo iko katika mahali kama hapa. Wallaili, na apa na usiku, idha yaghshaha, zama unapolifinika jua. Dhamiri zote hizi ambazo tulizungumza mpaka sasa zarudi kwa jua, ila huko mbele ndipo tutakapoona dhamiri zitarudi kwengine. Wallaili, na apa na usiku, idha yaghshaha, zama unapolifinika jua. Wasamai, kiapo chingine, wasamai, na apa na mbingu, wama banaha. Hapa kuna kauli mbili. Ikiwa tutakumbuka tulipofasiri suratul Laili, tulipofika wama khalaqa dhakara wal untha, tulisema ile ma waweza ukaifanya ni mausula na waweza ukaifanya ni ma masdariyatun dharfia. Ukisema ni ma mausula itakuwa ni bimaana man wa man khalaqa, na ukisema ni man khalaqa, Mwenyezi Mungu amejiapia yeye mwenyewe. Na hapa maneno ni hayo hayo, hii wasamai wa ma banaha wal ardhi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Hizi aya tatu maneno ni hayo hayo. Hii ma unayoiona hapa waweza ukaifanya ni mausula bimaana man, wasamai, na apa na mbingu, wama banaha, wama banaha, ma bimaana man, na alichokijenga.
Wama banaha, na alicho kijenga. Ina maana Mwenyezi Mungu ameapa na mbingu, kisha ameapa na dhati yake tukufu. Waweza ukaifanya hii ma ni masdariyatun dharfia, tasbiku ma ba'daha bimasdarin, ukasema wassamai, na apa na mbingu, wama banaha, na kujenga kwake au na kujengwa kwake. Na apa na mbingu, wama banaha, na kujengwa kwake. Itakuwa Mwenyezi Mungu ameapa na mbingu na ameapa na kujengwa hizo mbingu. Wasamai wama banaha. Tuziangalie mbingu kwa uchache. Katika lugha ya Kiarabu mbingu ni nini? Ma maana samaa? Katika lugha ya Kiarabu as-samaa huwa kullu ma alaka, kila kilichoko juu yako katika lugha ya Kiarabu hiyo ni samaa. Sisi hapa hii sakafu hii kwa lugha ya Kiarabu hii ndiyo mbingu yetu, ndiyo as-samaa kwetu hii. Ya samaan ma tawalataha samau. Istilahan as-samaa ni hizi mbingu ambazo kwamba twaziona, ambazo twazisoma kuwa ni mbingu saba. Hizi ndizo as-samaa. Na hizi mbingu Mwenyezi Mungu amezijalia zina milango. Wafutihatis samau fakanat abwaba, mbingu zina milango. Hamusomi Mtume alipokwenda Mi'raji, kila akifika kwenye wingu fastaftaha, alikuwa akibisha. Utabisha dirishani? Na mtu ubisha dirishani? Hubisha wapi? Mlangoni. Kwa hivyo kila akifika kwenye mlango alikuwa akibisha. Tofauti iliyoko mbinguni, milango ya mbingu sasa. Tofauti iliyoko ni kwamba milango ya mbingu si mlango mmoja. Kila mwanadamu ana mlango wake. Kila hii wafutihati samau fakanat abwaba ni mlango wa kila mwanadamu, si mlango mmoja wa kuingilia. Sisi hapa tulioko kila mmoja ana mlango wake. Kwa hivyo ile amali yako ukiambiwa yapandishwa, yapitishwa kwenye mlango wako wewe. Na ndio ile aya Mwenyezi Mungu alipowazungumza kina Firauni, Mwenyezi Mungu asema fama bakata alaihimus samau wal ardhu, mbingu hazikuwalilia. Yani zile sehemu ambazo milango yao iko, ile sehemu haikulia. Imethubutu katika hadithi ya Mtume kwa mwanadamu akifa akiwa ni mu'min, mbingu hulia na ardhi hulia. Imethubutu hadithi. Mbingu inayolia sio mbingu yote, ule mlango wako ambao ndio hufunguliwa amali zako zikapandishwa, ukishakufa tu ule mlango hufungwa, hakuna tena mlango pale. Ni sawa na nyumba, umeondosha mlango, umepiga bloki, umemaliza, umepiga palasta. Ule mlango wakati waondolewa, ule mlango huangua kilio, kwa sababu mara kwa mara lilikuwa nikifunguliwa hapa pakipita amali mzuri. Na ardhi kadhalika, pale mahali unaposwali mara kwa mara pia napo huangua kilio, hulia kwa sababu ya mja kama huyu kwamba amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafutihati samau fakanat abwaba, milango, watu wema wana milango, na wale watu ambao ni waovu kadhalika wana milango. Wasamai, na apa na mbingu, mbingu ambazo kwamba zina malaika waishi huko. Wama banaha, na kujengwa hizo mbingu. Wal ardhi, na naapa na ardhi. Wama tahaha, na kutandazwa kwake. Tumefasiri kimasdar au kimausuli? Na kutandazwa kwake, naam, kimasdar. Tukifasiri kimausuli tutasema wal ardhi, na apa na ardhi. Wama tahaha, na aliyeitandika hiyo ardhi kimausuli. Wal ardhi, na apa na ardhi. Wama tahaha, taha ni sawa na daha. Wal ardha ba'da dhalika dahaha. Daha na taha tafsiri ni moja kabisa, zote ni kutandika, lakini wanasema twe ina nguvu kuliko dali. Hata katika tajwidi pia Katika tajwidi pia ukisoma twe kutamkwa kwake na dali kutamkwa kwake ina nguvu. Kwa hivyo kuitandika ardhi utasema taha, na kuitandika ardhi utasema daha. Zote mbili zimeshikana. Mwenyezi Mungu asema wal ardhi, na apa na ardhi, wama tahaha, na kutandikwa kwake. Na kati ya mbingu na ardhi iliyotangulia kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ardhi. Ardhi ilitangulia kuumbwa kisha ndio ikaja mbingu. Na ukitaka kuyaona haya maneno soma ile suratu Shura. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha. Imeanza ardhi, si ndio? Khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Ya mwisho imesoma thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an au karhan qalata ataina ta'i'in. Thumma stawa ila as-samai, Mwenyezi Mungu akazilingania mbingu. Wakati ardhi ikiumbwa, yani ardhi ishaumbwa, hizi mbingu zilikuwa ni moshi, wa hiya dukhanun. Baada ya kuumbwa ardhi, kuwekwa vitu katika ardhi, kuwekwa majabali katika ardhi, ndipo Mwenyezi Mungu akaziumba hizi mbingu. Ule moshi ukaondoka, ikawa ni hizi mbingu ambazo bighairi amadin tarawunaha, hakuna nguzo yoyote mnayoiona. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na hapa wal ardhi wama tahaha. Was samai wama banaha. Tumeruka wal layli idha yaghshaha, tumefasiri wal layli idha yaghshaha, usiku unapofinika. Was samai wama banaha, wal layli idha yaghshaha, dhamiri yarudi kwa ash-shams. Was samai wama banaha, dhamiri yarudi katika as-samaa, hairudi tena kwa nani? Kwa ash-shams. Wal ardhi wama tahaha, ha yarudi kwa al-ardhi, kwa sababu ash-shamsi, as-samaa, al-ardhi, na hapa mbele wa nafsin wama sawaha, dhamiri yarudi katika nafsi. Hizi zote zaitwa ni muannathun majazi. Mwenyezi Mungu asema wa nafsin, na naapa na nafsi, wama sawaha, na kuifanya sawa kwake, masdari hiyo, wama sawaha, na aliyeifanya sawa. Wa nafsin, na naapa na nafsi, wama sawaha, na kuifanya sawa kwake. Nafsi nini ndugu zangu? Nafsi ni roho, roho ni nafsi. Ikiwa katika kiwiliwili cha mwanadamu huitwa nafsi, ikishakutolewa huitwa roho. Lakini ile ile moja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokufa Sayyidina Uthman ibn Mad'un, na kawaida mtu akifa haya macho huwa yamefunguka, kwa sababu roho hutoka kupitia kwa hapo kwenye utosi hapo. Hapa ndio mahali pa mwisho. Mwanadamu roho huanzia miguuni ikavutwa polepole, ile dharubu dharubu kutoka hutoka na hapa. Sasa roho ikishakutoka, na kila roho ikitoka ikianza miguuni, ikishakuacha miguu, ile miguu huwa kuisha kazi yake, haifanyi tena kazi, kwa sababu damu haifiki tena kule. Sasa ile roho hufika mpaka ikishakutoka, macho ya mwanadamu huwa yaiangalia roho yake yapanda. Sasa kwa kuwa damu ishasimama na mwanadamu hizi movement ambazo tuzifanya ni kwa sababu damu yatembea kwenye mwili, damu ishasimama, aliyekufa hawezi kuregesha macho, huwa amefungua macho. Sasa Uthman ibn Mad'un alipokuwa amefariki amefungua macho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akayateremsha macho yake. Kisha Mtume akaambia maswahaba, mmoja wenu akifa faaghmidhu albasar, mfumbeni haya macho. Akasema fa inna ruha, hakika roho ambayo ni ile nafsi Mtume aizungumziayo, asema fa inna ruha yatba'u fa inna al-aina tatba'u ruh, haya macho huwa yafuata ile roho, kuiangalia roho yake hiyo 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 yaenda. Sasa ilipokuwa kwenye mwili wake Uthman ibn Mad'un ilikuwa ikiitwa nafsi, ilipomtoka haikuitwa tena nafsi, Ikaitwa nini? Ikaitwa roho katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza nafsi kwenye Qur'ani kwa lugha tatu: lawama, mutmainna na al-ammaratu bisui. Na Mwenyezi Mungu mambo mengi siku ya Kiyama ataitegemezea nafsi. Yauma yati kullu nafsin tujadilu, mpaka mwisho. Kuzungumza Mwenyezi Mungu ameitegemezea nafsi. Kujuta, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyategemezea hii nafsi. Wa nafsin imekuja kwa nakira. Je, ni nafsi ya Nabii Adam au ni nafsi ya kila mwanadamu? Mwenyezi Mungu, wanazuoni wasema ni nafsi ya kila mwanadamu, ni nafsi ya kila mwanadamu. Ushahidi nini? Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hii faalhamaha fujuraha wa taqwaha ndiyo manatu taklif, ndiyo mafungamano ya kukalifishwa mwanadamu. Kwa hivyo tukisema wa nafsin wa ma sawaha, tukachukua nafsi mpaka za mbuzi na kuku, wale si mukallafina, imeeleweka kupitia kwa hii faalhamaha fujuraha wa taqwaha, imeeleweka kwamba nafsi inayozungumziwa hapa ni nafsi ya mwanadamu yule ambaye ni mukallaf, amekalifishwa na sheria. Mwenyezi Mungu asema wa nafsin, na naapa na nafsi, wama sawaha, na kuifanya sawa kwake hiyo nafsi. Tumalizie aya mwisho kwa darasa yetu ya leo. Faalhamaha, akaipa ilhamu hiyo nafsi, fujuraha, uovu wake, wa taqwaha, na uchamungu wake. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hapa viapo hakuna tena, viapo vimekoma katika wa nafsin wama sawaha. Mwenyezi Mungu asema faalhamaha, akaipa ilhamu. Ilhamu kawaida ni katika mambo ya kheri. Ilhamu kawaida ni katika mambo ya kheri. Na Mtume Muhammad katika hadithi alisema katika umma waliotangulia zamani kulikuwa na mulhamuna, yani Mwenyezi Mungu kuna watu walikuwa wakiwapa ilhamu wazungumze mambo ya kheri. Mtume akasema katika huu umma wangu nataraji huyo mtu atakuwa ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, yeye ndiye ambaye ni mulham. Na kuna masala mengi katika mambo ya ilham. Katika hapa faalhamaha, wanazuoni wamefasiri bimaana arrafaha, akaijulisha nafsi fujuraha, uovu wake, wa taqwaha, na uchamgu wake. Mbona imetangulia fujur kisha imekuja taqwa? Kwa sababu katika tasawufi hakuna tahliya kabla ya takhliya. Katika tasawufi kuna kitu chaitwa takhliya. Ukifanya takhliya utapata tahliya. Ukipata tahliya tarajia baadaye kupata tajliya. Tuna takhliya, tuna tahliya na tuna tajliya. Takhliya ni kuji. Shekhe letu al-Imam Rahil, Mwenyezi Mungu amrahamu, wakati alipokuwa akitueleza haya masala akitusomesha ile Khairu Hadiya, na kitabu chake amekiandika cha tasawuf kizuri, mashairi Khairu Hadiya. Haya mashairi ambayo tuanza nayo alhamdulillahi alazim alminna ni mashairi ya shekhe letu Mwenyezi Mungu amrahamu. Katika hicho kitabu chake Khairu Hadiya, kuzungumzia mambo ya tasawuf, na amekitunga mwenyewe mashairi mwanzo mpaka mwisho, na akatuwekea darasa kila mtu aziandike na asomeshwe. Alikuwa akitusomesha na kutilia sherehe. Alipokuwa akitueleza masala ya takhliya alitufasiria akasema, alituambia takhliya Kiswahili utasema ni kujipakua, tahliya ni kujipakia, tajliya ni kudhihirikiwa. Kujipakua maana yake ni kujitoa zile tabia mbovu, tahliya ni kujipakia zile tabia nzuri, tajliya ni kudhihirikiwa. Mwenyezi Mungu akakujalia ukaona mambo ya ajabu ajabu, ikiwa miongoni mwa mambo ya ajabu ukawaona malaika haswa.
Malaika. Tutasema mara kwa mara kina Imran ibn Hussein, hawa ni maswahaba walifika daraja walikuwa wakiwaona malaika. Imran ibn Hussein nyumbani kwake, mara watu wamsikia asema wa alaikumus salam, mke akimwambia mvipi, amwambia Jibril, Mikaili ampita hapa, anambia salamu alaikum. Wale maswahaba ambao lazima tuwaheshimu ni hao. Yani mwenyewe kaa nyumbani tu na shughuli zake, mara Israfili ampita pita huko, amwona mpitie kwa Imran nimsalimia, akipita Imran salamu alaikum, sio sauti tu yuamuona, yuapita ule Imran, wa alaikumus salam, kisha na shughuli zake. Walifika daraja hii. Akawa mgonjwa Imran ibn Hussein, daktari akaja akamwambia ni mpaka tukuchome. Akachomwa. Alipochomwa tu malaika akawa hawaji tena. Daktari akamwambia nataka nikuchome mara ya pili, akamwambia sitaki. Ikiwa kunichoma kwako kutawafanya malaika basije kunisalimia, wache ikae. Akaugua, malaika wakarudi kumsalimia mpaka akaondoka duniani. Amekufa na malaika waja nyumbani wakimsalimia tu, salamu alaikum, salamu alaikum. Sisi ungoja kusalimiwa na wanasiasa, wenzetu husalimiwa na malaika ridwanullahi alayhim ajmain. Faalhamaha fujuraha ni takhliya, wa taqwaha ni nini? Ni tahliya. Na hapa inshallah kuna maneno mengi, huenda kesho tukianza darasa tukaanza na hii faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Tueleze baadhi ya mifano miwili ya takhliya na tahliya na tajliya, mfano kiasi tu ya kuyafahamu haya maneno. Baada ya hapo tuingie tuone ile jawabu alqasam Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio machache au mengi ambayo tumeyazungumza katika hizi aya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri, taufiki, uzima mpaka kesho. Tutaendelea na sura yetu Suratu Shamsi. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Naam ustadh, nieleze. Ustadh asema nizungumze ilmu nafs. Afwan, sijitayarisha kuizungumza ilmu nafsi ni ipi? Yani naam. Naam. Ustadh kujua ilmu nafsi ni ipi? Ilmu nafsi mimi ninavyojua ni psychology. Ilmu nafsi ni kwa Kiarabu, kwa Kizungu wale waliosoma Kizungu wajua, najua inaitwa ni psychology. Sasa ilmu nafsi niliyosomeshwa mimi tulipokuwa kulia, tulisoma ilmu nafsi tarbawi, ilmu nafsi katika malezi. Sasa kuizungumza ilmu nafsi bil kulliya sijui, manake hiyo nyingine sijaisoma. Tumeisoma tu ilmu nafsi at-tarbawi, ambao katika hizi kulia mara nyingi utasomeshwa. Basi labda uniache nikaitwali twali tena hii ilmu nafsi, ili nikizungumza nizungumze kitu ambacho nimekiona mahali, nisi nikazungumze kana bahatisha. Na maneno yako ni mazuri kwa sababu nina kitabu nasikia uvivu kukisoma, lakini chaitwa Ilmu Nafsi fil Quran, na kitabu chaitwa Ilmu Nafsi, hii psychology kwenye Quran, hiyo ilmu nafsi hiyo. Lakini sasa ndio hivyo tena, fi shughuli fakihuna, muda ukisoma hatujaupata, ila na hakika lao ningelipata fursa ya kukisoma mwanzo mpaka mwisho ningelikuwa nina jibu la kukwambia ilmu nafsi ni ipi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.